E bwana, miongoni mwa habari ambazo zimegonga vichwa vya habari pale katika mtandao wa Instagram ni kuhusiana na video clip na hizo picha ambazo unazoziona hapo. E bwana, mama yake na Diamond Platnumz, Simba na Masimba Dangote, Bibi Sandra yuko pale zake Kenya, amewasili Kenya, na kitu ambacho kilichowafurahisha watu wengi ni baada ya mama yake na Diamond Platnumz kwenda moja kwa moja alipokuwa anaishi mpenzi wake ama mkwe wake wa zamani Tanasha Donna. Tunafahamu ya kwamba Tanasha Donna amebahatika kumzalia Diamond Platnumz mtoto wa kwanza ambaye anaitwa Nassib Junior. Sasa for the first time familia ya Diamond Platnumz imeweza kwenda pale nchini Kenya na kwenda moja kwa moja kwenye makazi ya Tanasha Donna. Kitu ambacho kinachovutia ni kwamba hata yeye mwenyewe Tanasha Donna hakuweza kujua ugeni ule kama ataupata. Sasa ni miongoni mwa story ambayo imemake headline, na kitu ambacho kilichovutia kingine ni pale mama yake na Diamond Platnumz Bibi Sandra alipoweza kumuuliza Tanasha Donna yuko wapi mjukuu wake, akimaanisha Nassib Junior. Yes, nafahamu ya kwanza kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Tanasha Donna katika mahusiano yake ambayo alianzisha na Diamond Platnumz miaka ya nyuma iliyopita, basi aliweza kumpatia zawadi ya mtoto wa kiume ambaye anaitwa Nassib Junior, ukiachana na wale wawili ambao Diamond aliwapata kupitia Zari the Boss Lady, tunamzungumzia Tiffah na kijana wake mwingine. Sasa hapa kwa mara ya kwanza mwanamama mama yake mzazi na Diamond Platnumz ameweza kwenda kumtembelea pale mkwe wake huyo bibie Tanasha Donna. Ni kitu ambacho watu wengi kwenye comment pale kwenye peji ya mama yake na Nassib Abdul Diamond Platnumz, watu wakawa wanauliza vipi kuhusiana na hali ya mkwe wako mwingine. Hapa ni kama utani hivi kuelekea kwa mwanadada Zuchu Zuhura. Tunafahamu ya kwamba sasa hivi Zuhura ama Zuchu anatoka na Diamond Platnumz, na kitu kama hichi ni nadra sana kutokea ukimwona mama yake na Diamond kwenda kwa Zuchu. So kwa hapa kwa Tanasha Donna basi ameweza kutia maguu pale nchini Kenya. Ni miongoni mwa habari ambayo nikaona hapana, hii ni lazima nikashare na ndugu zangu ili waweze kupata hii habari. Of course, so subscribe hapo chini kwenye YouTube channel yetu.